Ya kuzungumza na meya wa jiji la Zurich, na tulieleza mashirikiano tulionayo kwenye mradi huu tunaendelea wa IC4N na kila hata ule mradi uliopita wa Kiboavi ambao alitufanyia mpaka kujenga kile kiwanda. Kupitia mashirikiano haya tuliendelea kuomba tufanye mashirikiano maeneo mengine zaidi, na katika hilo waliridhia kuongeza ushirikiano katika maeneo mawili, maeneo ya utawala bora na maeneo ya urban development, maendeleo ya miji. Kwa hiyo kwenye eneo la maendeleo ya miji yatahusisha miundombinu. Sasa kwenye miundombinu watakapokuja, watakuja mwezi wa 6, tutakubaliana, lakini itahusisha barabara, makazi na baadhi ya majengo kutokana na aina. Lakini kupitia hii yako maeneo nafikiri wameanza kufanyia kazi, kata ya Mabatini na kata ya Iyela tunaanza na ujenzi wa majiko kwa sababu wanafanya shughuli ya miradi ya lishe. Kwa wamechagua maeneo kama ya kuanzia kwenye miradi hiyo, maeneo mawili kwa ajili ya ujenzi wa majiko, na baada ya hiyo tutaenda na maeneo mengine. Na kwenye hili nilishazungumza na waheshimiwa madiwani wa maeneo hayo, lakini pia na watendaji wao, tusimamie vizuri sana hii miradi kwenye yale maeneo. Ufanyikaji mzuri wa hii ndio utakaotupa picha ya kutusaidia kufanya ujenzi mwingi zaidi kwenye shule zote za jiji la Mbeya. Kwa hiyo wajue tu wale waliochaguliwa kama eneo la mwanzo, waliolichagua hawa wadau wetu kwamba ni eneo la mwanzo. Sasa dira ya tunaenda wapi inaanzia kwao.
Tumelielewa vizuri. Sasa na mimi niwaombe waheshimiwa, turudi nyumbani tutafakari vizuri, tuwaze vizuri, kila mmoja atakavyojaliwa namna ya kujenga mji wetu ukae sawa sawa. Basi tutarejesha ushauri ulivyoona, maono yako ulivyoona, hatimaye mpaka ile siku sasa tutakapoitana wote kuzungumza, nadhani ndio tutajadiliana vizuri sasa ili mpango wetu ukae sawa sawa. Mimi niwatakie kila la heri. Tulichozungumza kinaonekana ni kidogo na tumefanya kwa muda mfupi sana, lakini ndani kina mambo makubwa sana, kina upana mkubwa sana kadri ya halmashauri yetu ilivyo. Sasa tusiende tu kukaa, kila mtu aende ahangaishe kichwa chake, hii Mbeya inaweza ikawaje, walivyoona wenzetu na sisi tutakavyoona. Siku tutakavyokutana tupate jambo moja ambalo litakuwa limekaa sawa sawa.